Hakuna wa kufanana nawe.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
hakuna wa kufanana nawe.
Twakuinua Yesu,
Twakuinua,
twakuinua,
hakuna wa kufanana nawe.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe kwa ibada, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Msaada, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
msaada,
ni wewe Bwana,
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 msaada,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
kimbilio,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
kimbilio,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
tegemeo, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
msaada,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
tegemeo letu, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Bwana, ni wewe tu peke yako kimbilio na msaada wa karibu. Nainua macho yangu na kutazama wewe Jehova, mwenye uweza, mwenye mamlaka yote. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunapenda my Father kulisikia neno lako Mwenyezi Mungu. Ninakuomba ya kwamba ukaweze Bwana kutumia kama chombo chako. Tunakungoja Bwana, tunaalika uwepo wako mahali hapa kwa njia kubwa Bwana Yesu, ukaweze kushuka mahali hapa na ukaweze kutenda ishara zako, ukaweze kutenda miujiza mahali hapa. Waliofungwa wakafunguliwe Bwana, walio chini wakuone, hata waliokataliwa kubalike siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, glory be to God. Siku ya leo nataka kufundisha jinsi ya kuruka. Haleluya, kuruka ukuta. Bwana asifiwe sana, na sio zile za kawaida, za kiroho. Haleluya. Biblia inasema, last week nimekuwa nikifundisha about kuvuka mistari na kuvuka mipaka ambayo watu wanawekewa. Haleluya. Lakini leo nataka kuonesha kuna ukuta ambao nataka kama kanisa tuweze kuruka siku ya leo katika maombi na katika kupitia neno la Bwana. Fungua nami katika kitabu cha Psalms 18 verse 27, tutaanzia mahali pale. Psalms 18:27 tutaanzia hapo, nitakufundisha dakika chache, alafu tuingie kwa maombi na neema ya Bwana inaenda kushuka mahali hapa. Haleluya. Psalms 18:29 or 27, tusomewe mpaka 40.
Tunasoma Zaburi 18 kuanzia mstari wa 27. Inasema hivi: Maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa, na macho ya kiburi utayadhiri. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu ananiangazia giza langu. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Mstari wa 30. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao ya wote wanaomkimbilia.
Aha.
Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulugu la kunisimamisha mahali pangu pa juu. 34. Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupiga upinde wa shaba. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza.
Haleluya.
Umezifanyizia nafsi hatua zangu, na miguu yangu haikuteleza. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe.
Haleluya. Wala sitarudi nyuma mpaka wakomeshwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni Daudi akisema. Daudi alikuwa mtu wa vita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na katika maisha haya ndio uweze kusonga mbele, kile unataka Mungu akupatie, kuna mtu ako nacho. Na hata kupatia kama umelala, hata kupatia ukimbembeleza kwamba tafadhali nipatie hii nchi ama nipatie hii shamba. Haleluya. Kuna vita lazima utapigana ndio aweze kuachilia kwako. Haleluya.
Amen.
Tunaona wakati Mungu aliambia hata Joshua ya kwamba nimekupatia mji wa Yeriko. Alimwambia nimekupatia, lakini mji wa Yeriko bado uko na president, kiongozi wa wakati huo, bado huo mji uko na askari ambao wameulinda. Lakini Mungu anaambia Joshua, nimekupatia Yeriko, nimekupatia Yeriko. Sasa tumia akili zako. Haleluya. Wewe uamini ya kwamba nimekupatia na uende Yeriko upigane vita za kuhamisha lile jeshi ambalo linatawala Yeriko, ndio uweze kuchukua hiyo mji. Haleluya.
Amen.
Kumaanisha kwamba kila mtu mahali ambapo Mungu amekuitia mali zako ama vitu zako, unahitaji kupigana vita, uondoe waliosimama mbele ndio uweze kuingia mahali pale. So David anasema namna gani ya kwamba kuna ukuta ambao nimewekewa mbele, na hiyo ukuta nahitaji nguvu zako Bwana ziweze kunisaidia ndio niweze kuruka hiyo ukuta. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi anaambia Mungu ya kwamba kuna vitu nimenyang'anywa katika maisha haya, maana maandiko inasema alipokuwa ameenda vitani akarudi nyumbani, alipata already maadui wamekuja wamebeba vitu zake, na akauliza Mungu, niwafuatie? Mungu akasema kwamba wafuatie. Tunaona hapa kwa maandiko anasema ya kwamba nitawafuata na sitanyamaza mpaka ni make sure kwamba nimerudisha chochote wameondoa kwa maisha yangu na nimewakomesha. Huyo ndiye Mungu nakuhubiria siku ya leo. So haijalishi kimechukuliwa kimeenda wapi. Wakati mmoja nikiwa kule sehemu za Eldoret, kulikuwa na hawa watu wezi wanapenda kuiba mifugo. Haleluya. Wakawa wamechukua mahali wameiba, na wakati walienda, watu walipoamka asubuhi walisema tutafuata miguu. Haleluya. Sababu sasa kumenyesha kama saa hizi, tutafuata miguu penye wamekanyaga, penye ng'ombe zetu zimekanyaga. Sio walifuata tu miguu wakiendanga, pengine vichakani wanafuata mpaka mwishowe wakafikia.
Mali zao na wakarudisha. Haleluya! Lakini wamekufa moyo, waseme kwamba washaenda sasa, tuwezifuata tena, wangeacha mali zao zimeenda. Haijalishi ni nini ambacho kimeondolewa kwako. Haleluya! Lakini Mungu anasema ya kwamba bado una uwezo wa kukifuata na tukarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niulizie your neighbor, nini umepoteza wewe kwa maisha haya? Mwambie leo tunafuata. Haijalishi ulipoteza mwaka gani, sababu hiyo mwaka uko unaelewa wala hiyo ujumbe, lakini penye unaelewa sasa, chukulia hapo hatua ya kuanza kuzifuata. So Daudi anasema namna gani ya kwamba nijapokuwa nafuata, naona kuna ukuta umewekwa mbele, na hiyo ukuta kwa akili zangu, kwa uwezo wangu siwezi nikaupanda, lakini kwa nguvu zako Bwana nitaruka hiyo ukuta. Kwa nguvu zako nitaruka hiyo ukuta. Naomba kupatia revelation napohubiri. Kuna ukuta iko mbele zako in the spirit. Kuna ukuta ambao umewekewa mahali hauvuki, hauruki. Kuna ukuta ambao umekupinga, unatembea mahali pamoja. Na hiyo ukuta kuna kikosi kimesimama hapo kukuzuilia usipite. Hiyo 29 imesema kwamba, hizo hapo 29 inasema kwamba kwa msaada wako na kishambulia kikosi, wewe wanipa nguvu ya kuruka ukuta. Kwa msaada wa Mungu kuna kikosi ambacho nafaa kukishambulia. Kwa maisha yako kuna kikosi kimesimama mahali. Pokea msaada wa Bwana ya kushambulia kile kikosi. Haleluya. Nikafunza hapa kwa evening service ilikuja, nikafundisha kuhusu kuvuka hii mipaka, ya kwamba kuna watu wekewa mipaka. Na wapendwa, hii ni mambo ya kiroho. Napoongea na kupatia tu mifano ya kiasi, lakini uelewe naongea the spirit. Hata ukuta naongea sio hii, naongea ukuta ingine ambayo hauioni. Kuna vitu unazisikia kwamba unapaswa kuwa nazo, but haujui nini kinakuzuilia hapo. Kuna boundary iko hapo, na ikiwa utapokea ufunuo vizuri, tukiingia kwa maombi, unaenda kuruka pande ile ingine. Bwana asifiwe sana. Unaenda kuruka pande ile ingine. Ukuta inaweza wekwa na watu na maneno ya watu. Ukuta inaweza wekwa hata na manabii wa uongo, washikane mahali wakuombee mabaya, waongee mabaya katika familia yako, katika maisha yako kifedha, katika maisha yako ya ndoa, katika maisha yako ya huduma. Haleluya! Unabaki mahali pamoja. Wewe unaomba, lakini kuna ukuta iko pale ya maneno iliwekwa mahali pale. Nataka leo tuweze kuruka katika jina la Yesu Kristo. Hata kanisa kama hili unaweza pata katika mji wote kuna ukuta uliwekwa ya kwamba kanisa haliwezi likapita kiwango fulani, linakaa tu hiyo level. Watu wakijaribu wote wanafika hapo ukuta, wanashindwa mahali pale. Unajua ukikimbizwa mbio ufike hapa kwa hiyo ukuta hapa, hutapita, utasimama hapo. Unaenda wapi? Na uone kitu yote. Unasikia Mkristo ameomba, ameomba, anafika mahali kufa moyo kwa sababu haoni majibu. Haoni majibu. Amefunga, haoni majibu ya kile anaombea. Sababu gani haoni majibu? Anaona ukuta. Kuna ukuta iko mbele yake, haoni chochote kizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya leo ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba tunabomoa kuta zote in the spiritual realm zilizowekwa na maneno ya watu, zilizowekwa na madhabahu za kuzimu, zinazosema kwamba hatuwezi tukapenya, tutazibomoa kupitia maombi na neno la Bwana. Tuingie katika hatima zetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Si kila mtu ana, kuna mahali ambapo unaona kama umezuiliwa. Haleluya. Nataka tuweze kuvuka mahali pale. Nataka tuweze kuruka hiyo kuta. Watakuta penye walituacha, watatukuta kama tumeingia kule ambapo wamekataa tusiingie. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninaachilia neema ya kuruka ukuta. Kila kuta zote ambazo umewekewa, hata kifedha, Kiwango unapita hizo kuta zote kwa jina la Yesu Kristo, na achilia neema ya kuvuka every boundary, tutazivuka kwa msaada wa Bwana. Daudi akasema ya kwamba kwa msaada wa Bwana nitavuka zile kuta ambazo nimewekewa. Yesu alipita katikati ya upinzani. Wewe uko na Yesu ndani yako. Kile unahitaji ni kuelewa ya kwamba zile nguvu zimesaidia kama wakina Daudi, zile ambazo mitume walishinda kupitia hizo nguvu zikuje ndani yako, mahali ambapo anasema hutapita, tutapita. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ukicheza na shetani utakaa mahali pamoja, utaishi kwa hiyo kuta hapo. Utakuwa na hesabu mwaka inaanza, inafika Disemba, tunashangilia mwaka, unabaki mahali pale. Haleluya. Kuna watu bado maisha yao iko 2023, hata hawajaingia 2024, bado kiroho hawajaingia, bado wamefungiwa kuta, maisha yao haiendi mahali. Na nimekuja leo kusema ya kwamba na kukwamua mahali ambapo umekaa kupitia neno la Bwana, ya kwamba sasa utaruka, sasa utaingia kwa jina la Yesu. Neno la Mungu ni uhai, na achilia ndani yako, wapokea uhai wa neno la Bwana, uondoke kwa hiyo kiwango, ninakusukuma kiwango kingine, mahali ambapo hata watu wenu hawakufika, waliwekewa kuta, wakasugulia, wakubaliana hali. Pokea neema ya Bwana ya kuvukisha wewe, pokea nguvu zaidi. Daudi akasema, kwa nguvu zako Bwana nitavuka, nitaenda kila ukuta ambao nimewekewa kwa ndoa, nimewekewa kwa huduma, nimewekewa kwa mji. I prophesy now in the name of Jesus ya kwamba ukuta wa manabii wa uongo katika mji, ukuta wa mapepo, ukuta za uchawi, ukuta za laana za walio hai na waliokufa, tunaruka, tunaziruka leo in the name of Jesus. Hatutakaa mahali pamoja kuomboleza na kulia ya kuwa maisha ni magumu. Mimi nimekuja kuambia ya kwamba kuna neema itakayokubeba, itakayokuinua. Wewe kuamini tu Bwana, utajikuta ya kwamba penye wanasema watu aina yako hawaingiangi, watakuta ndani kuna Mungu wa Daudi aliyemnyanyua katika shimo la utelezi, aliyemnyanyua katika kichakani akamtoa. Watu wakashangaa, ametokaje kwa kichaka akaingia ikulu? Ni mkono wa Bwana ulimunyanyua, akaruka kuta za kudunishwa, za limitation, akaingia to another level. Ninakataa mahali paliwekwa na maadui zangu kukubali hiyo hali. Ninakataa ya kwamba kile wanasema kwangu sikubaliani nayo, sikubaliani na umaskini, sikubaliani na shida, sikubaliani na magonjwa, sikubaliani na kukataliwa na hali, sikubaliani na hayo. Natangaza kunazo nguvu za kunibeba, zinirukishe, zinipeleke katika ushindi, mahali pa mashujaa, mahali pa mashujaa, mahali pa mashujaa wa imani waliwekwa, hawakuogopa vitisho, hawakuogopa Farao, hawakuogopa Nebukadneza.
Siku ya expire, hata kama ni uchawi, hata kama ulilishwa, hata kama ni kwa ndoto, leo ninaachilia nguvu, leo naachilia ukombozi kwa maisha yako, ya kwamba hiyo kifungo kinakatika, kinakatika, zinakatika kamba za utumwa, kamba za utumwa, kamba za utumwa. The Bible says ya kwamba siku moja Petero akawa amefungwa, akawa amewekwa kwa gereza, lakini watu wakaomba, minyororo ikakatika. Siku ya leo ninatangaza kwa maombi haya, minyororo yote ya utumwa ya kuzuilia ukae mahali pamoja inakatika. In the name of Jesus, in the name of Jesus, tunaruka ukuta, tunaruka ukuta. Tumezunguka kwa hiyo ukuta muda mrefu, ukuta ya ukosefu wa pesa, tunaruka, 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 tunaruka. Tunaanza kumekewa boundary, wamekuwekea boundary zile pesa ambazo zinakuja kwako na ni kibanda za madharau. Kama ni biashara haya hauinuki, lakini mchawi zake zinaenda mbele. Leo nabadilisha, leo nabadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia neema ya kuruka, naachilia neema ya kupaa. The Bible says Yesu akapita katikati yao, tutapita katikati ya upinzani, tutapita katikati ya upinzani because tumebeba mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Enyi malango, sikia Bwana hodari wa vita anasema ya kwamba enyi malango ya shida, enyi malango ya ndoto mbaya, enyi malango ya ufukara, inua vichwa, inua. Bwana hodari wa vita aliye ndani yetu anapita, anapita, anapita. Shalabakata rabashandaba. Wakati ambapo tunaona Daudi akisema katika Psalm 24 ya kwamba enyi malango, enyi malango ya madharau, enyi malango ya shida, enyi malango ya kunizuilia, ninajiona kwa ndoto nikiwa nimefaulu, nikiamuka napata bado ni kung'ang'ana. Leo nabadilisha enyi malango ya kung'ang'ana, ninayabomoa, ninayaangusha, ninayaondoa. Ni wakati wa kuruka. Ruka kila ukuta, ruka kila ukuta, ukuta za maneno, ukuta za maneno, ukuta za maneno. Watu waliongea, hata kama kuna mtu alikupeleka kwa mganga, leo wacha ya uchawi ipate kuexpire leo, hata kama ni madhabahu, madhabahu ya familia, madhabahu ya kwenu, madhabahu kwenye mama yako alitoka, kwenye baba yako alitoka. Leo tunakata vitovu, tuna declare ni wakati wa kuvuka. Daudi akaruka, Daudi akaruka kutoka nyumba ya Yese, yeye akaruka akaingia kwa Leo naruka. Si maandiko imesema, Daudi akasema, unipae nguvu za kuruka hiyo ukuta, Bwana nipatie nguvu. Wakati Bwana aliongea na Joshua akamwambia Joshua, nimekupatia mji wa Ai, nimekupatia Yeriko. Hey, Joshua nakupatia idea, utazunguka mji, utauzunguka, utaupigia kelele na mji utaanguka. Makuhani wa kuzimu wataondoka, makuhani wa kuzimu watatoroka. Hey, tunatangazia hata anga kiroho kwa jina la Yesu, tunaiombea, tunaondoa makuhani wote wa giza wanaopinga, wanaozuilia, wanaopinga mafanikio. The name of Jesus.